Hivi unakumbuka kwamba huu ni mwisho wa mwaka? Wakati huu ni wakati ambao adui shetani anafanya makusanyo ya muhula wake. Wakati wewe umelala, yeye halali. Wakati unasema sasa nimekuwa bize na majukumu ya mwisho wa mwaka, yeye yuko bize zaidi kutafuta namna ya kukuangamiza. Saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu karibu kuliko pale tulipoamini. Naam, tukiujua wakati Warumi 13:11. Hizi nyakati sio za kujisahau, sio za kulala, sio za kusafiri bila kumkaribisha Mungu kwenye safari yako. Sio wakati wa kufanya mambo bila kumwalika Mungu. Zaburi ya 91 kuanzia mstari wa kwanza. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, maana yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji. Kwa manyoya yake atanifunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Kwa maana hiyo, tunapokuwa karibu na Mungu, tunapomwalika Mungu katika wakati huu, ndio wakati ambao Mungu anaweka mbawa zake, ndio wakati ambao Mungu anatuhifadhi hai, ndio wakati ambao wakati ajali zinatokea, wakati matukio ya ajabu ajabu ya mwisho wa mwaka yanatokea, wakati vitu vya giza vinaendelea, watu wanafanya makafara, wewe utakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka uwe salama kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuweke salama na familia yako. Mungu akuweke salama na taifa lako. Mungu akuweke salama na mazingira uliopo. Mungu akuweke salama na kazi yako kwa jina la Yesu Kristo. Wajapoita miungu yao, wajapoita uchawi wao, wajapoita mizimu yao, wajapoita miungu yao wanayoitegemea, wacha Mungu akawe Mungu wako kwa jina la Yesu Kristo. Zaburi ya 70 kuanzia mstari wa kwanza. E Mungu niokoe, e Bwana unisaidie hima. Biblia inasema kwamba waibike wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, watayarishwe wapendezwao na shari yangu, warudishwe nyuma na iwe aibu yao wanaosema ewe ewe, aibu iwe kwao kwa jina la Yesu Kristo. Twende mbele za Bwana tukaombe kwa ajili ya majira ya mwisho wa mwaka. Twende mbele za Bwana tukaombe kwa ajili ya majira ya mwisho wa mwaka. Mwambie Mungu asante kwa kunifikisha hata siku ya leo. Najua si kwa sababu ya juhudi zangu, si kwa sababu ya uchumi wangu, si kwa sababu ya akili zangu, bali ni neema yako tu hata nimefika siku ya leo. Wako wengine Bwana wamekufa zamani, wako wengine Bwana wameshindwa kufika siku ya leo, lakini mimi umenipa neema. Mshukuru Bwana. Mwambie Baba, nasema asante kwa kinywa changu na kutukuza na kurudishia sifa, utukufu na heshima, maana ni wewe umehusika, ni wewe umenitetea Bwana. Najua kipindi kilikuwa ni kigumu, wewe umepitia changamoto nzito toka Januari mpaka sasa, umepitia mambo magumu, umepitia mambo mazito, lakini Mungu amekutetea. Ulipita kwenye ugonjwa ule, Mungu amekufanya ukawa mzima leo. Umepita kwenye magumu yale, Mungu akakuokoa. Mwambie Baba asante na kushukuru, maana adui ya kunigusa, maana adui ya kupata, maana adui ya kuweza kufanyikiwa. Ulikuwa upande wangu Mungu, ulinitetea hata kama nilipita kwenye moto, lakini nimetoka nikiwa salama. Wengine wamepita kwenye moto wa namna hiyo, wako watu wamekufa, wako watu wamepata hasara, lakini mimi umenipa neema Bwana, nakutukuza. Najua yako majira mapya uliyoyaandaa kwangu, yako majira mapya unaenda kuyatenda kwangu. Weka tumaini, weka imani, muamini Mungu kwamba ni mwaminifu, maana ahadi zake ni za kweli, uaminifu wake ni wa kweli. Mwambie Baba nakusemea asante, mwambie Baba nasema unatenda, wewe ni mwaminifu, hujawahi kushindwa. Twende tukapinge kila kazi za giza katika mwisho wa mwaka, tukaharibu kila maroho ya kipepo katika jina la Yesu Kristo. Simama mahali ulipo, chukua hatua yako ya kimaombi, chukua hatua yako ya kimaombi, nenda kapinge kila kazi za giza. Biblia inasema kwamba mpingeni shetani na atawakimbia, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kumbe yafaa kumpinga. Pinga kila kazi za giza, mwambie ewe adui shetani, kila ulichokipanga juu yangu, juu ya taifa langu, nakikataa kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna wachawi wamekaa vikao, wamepanga magumu juu yangu, wamepanga ajali juu yangu, wamepanga hasara juu yangu, wamepanga aibu juu yangu, wamepanga mikosi juu yangu, na vuruga kwa jina la Yesu. Tunaenda kuharibu hizo kazi za giza. Haribu, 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 haribu. Kemea kila mipango ya giza, kemea kila vikao vya giza, kemea kila roho za kichawi, kemea kila roho za kimizimu, mifumo ya giza ipige kwa jina la Yesu. Tunavunja, tunavunja kila roho za makafara, tunakataa roho za mauti, na kataa roho ya mauti kwako, na izuia roho ya mauti kwako, na kataa roho ya mauti kwa watoto wako, na kataa roho ya mauti kwa kazi yako, kwa mahusiano yako, na kataa roho ya mauti. Wakati wengine wanatangaza habari za mauti, mimi natangaza habari za ushindi katika jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti naikataa, roho ya mikosi naikataa, roho Ya hila na ikataa kila manuizo, kila roho za Illuminati ambazo zimeagizwa ili zilete maajali, navunja kwa jina la Yesu, napangua kwa jina la Yesu, nakemea kwa familia yako, nakemea kwako katika jina la Yesu. Roho za kishetani ambazo zinafanya ndoa katika ulimwengu wa roho, navunja hizo ndoa, navunja hizo ndoa za kishetani, navunja hizo ndoa. Roho za kuharibika kwa ndoa nakemea, roho za kuharibiwa kwa mimba katika jina la Yesu nakataa. Huko mahospitalini naenda huko huko, nakataa mimba kuharibika, nakataa mapooza, nakataa mikosi, kila roho za giza zilizoandaliwa kunywa damu, na leo nasema hiyo damu wanaotaka wanywe kwa ajili yako, wanywe kwa ajili ya familia yako, hiyo damu naigeuza ikawe moto, naigeuza ikawe moto, hiyo njia yao ikawe kiza na utelezi, wasipate chochote. Navunja, navunja kila mashauri yao huko mahospitalini. Tunaenda tunaomba kwa ajili ya mahospitalini, tunavunja kila kazi za giza huko huko hospitali, au madaktari wanaotumiwa na Illuminati na Freemason, navunja kwa jina la Yesu. Roho ya kipepo, roho ya kuvikwa mashera, roho ya kuvikwa mahila, nakemea roho za irizi, roho za uchawi na uganga ziharibiwe kwa jina la Yesu. Navunja kila madhabahu za giza, roho za washtaki wa kipepo, roho za kimahakama za kishetani nazipangua kwa jina la Yesu. Kila maneno ya kimahakama, kila walichokiapia juu yako, waliloliapa juu yako, naligeuza lisifanyikiwe, nageuza lisifanyikiwe. Hiyo walienda kwa waganga wao, hiyo walienda kwa mizimu yao, hiyo walienda kwenye vyakula vyao, chochote ambacho walipanga wakulishe katika mwisho wa mwaka nakipangua kwa jina la Yesu. Kila sumu walioiandaa kwako nasema isifanyikiwe kwa jina la Yesu. Tunakataa, tunakataa. Hata katika nchi uliopo, omba kwa ajili ya nchi hiyo, omba kwa ajili ya nchi uliotoka, iombee kwa jina la Yesu. Vunja kila kazi za giza, vunja kila taarifa za giza, vunja kila roho za kichawi na kimizimu katika jina la Yesu Kristo. Roho ya makafara, roho ya damu na ikataa hiyo damu ya kipepo haitapata nafasi, haitafanyikiwa katika jina la Yesu. Kila ndoto za kipepo alizozituma kwako na zigeuza ziharibiwe kwa jina la Yesu. Kila kazi ya giza na inyamazisha kwa jina la Yesu Kristo, na ukomboa mwaka mpya ambao uko mbele yako ukawe mwaka mwema. Na kataa kila taarifa za giza zilizotokea kwa mwaka huu na zinyamazisha kwa jina la Yesu. Natamka kibali kwako, natamka ushindi kwako, natamka nuru kwako. Nenda kaonekane, nenda kainuliwe, nenda kapata unachokitafuta. Nguvu ya Bwana iwe juu yako. Pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda. Roho ya hasara, roho ya mikosi, roho ya kukosa uchumi mzuri na ikataa kwa jina la Yesu. Natamka uinuliwe, natamka kibali kwako, natamka heshima kwako katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana sana sana. Usiache kuombea mwaka huu na usiache kuombea mwaka mpya ambao tunaenda kuingia. Adui ni mjanja, yeye anajua majira, anaanza kuandaa mwaka mpya mapema, anaanza kukamilisha muhula wake huu mapema, na anaanza kuandaa mazingira ya mwaka mpya mapema, ambapo watu wengi tunajisahau kuanza kuombea mwaka mpya mapema. Tunaanza kuomba wakati tumeshaingia kwenye huo mwaka. Ni kosa. Inatakiwa tuanze kuweka maombi ya mwaka mpya kabla tujauingia, ili adui pale alipotaka aweke pando tayari tuwe tumeshaweka silaha, tayari tushaweka nguvu ya Mungu. Na jambo la msingi, usije ukaumaliza mwaka bila kusimamisha sadaka ya mwaka. Usije ukaumaliza mwaka wako bila kusimamisha sadaka ya mwaka, na usije ukaanza mwaka bila kusimamisha sadaka kuanza mwaka mpya. Ni mambo ya kawaida sana, lakini katika ulimwengu wa roho yana maana kubwa. Sadaka yenye nguvu ndio inayotawala. Sadaka yenye nguvu ndio inayotawala. Kwa hiyo kinachotawala kwetu ni kwa sababu ya ile nguvu ya sadaka ndio inayotawala katika ulimwengu wa roho. Wakati huu ndio ambao maadui wanafanya makafara kweli kweli ili kuweza kukamata mwaka, ili kusimamisha sadaka zao na damu zao kwa ajili ya mwaka mpya utakaoanza. Kwa hiyo ni wakati ambao tunatakiwa tuwe macho, ni wakati ambao tunatakiwa tumtafute Mungu, ni wakati ambao tunahitaji kuwa karibu sana na ibada, ni wakati ambao tunatakiwa tuwe karibu sana na maombi. Sio wakati wa kupumbazwa, sio wakati wa kuangalia angalia visivyoeleweka, ni wakati wa kumtafuta Bwana na nguvu zake. Kwa wewe ambaye ni mwanangu wa kiroho unahitaji kupanda sadaka yako ya kumaliza mwaka, basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba yangu ya WhatsApp, kaniambia, baba, nahitaji kupanda sadaka ya kumaliza mwaka. Sadaka hiyo unainenea, unayafuta yale yote ambayo yalikuwa katika mwaka huu. Unafuta kila kitu katika madhabahu ya Bwana, unafuta kila kitu na unasimamisha sadaka. Kila ambacho ulikuwa ukitaki, kila ambacho kimekutesa mwaka huu, unasema Baba, ninakifuta, nafuta, nafuta kwa sadaka hii, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Na unamwambia Bwana, asimamisha sadaka mpya madhabahuni pako. Na wewe ambaye uko na baba yako wa kiroho, nenda kafanye hivyo, nenda kafanye hivyo, utaenda kuona namna ya ajabu. Ni mambo madogo, lakini ni mambo yenye maana sana katika ulimwengu wa roho. Watu wengi wameibiwa miaka yao, Unaishi kwenye mwaka ambao sio wa kwako. Kuna mtu alipanda sadaka yenye nguvu kuliko wewe, na wewe ukupanda sadaka ukamaliza mwaka hivyo hivyo ukiolela, ukuanza mwaka na Bwana, ukuanza mwaka na Bwana katika namna ya kimadhabahu, unakuta mwaka wote umekamatwa na adui, uko mikononi mwa adui, ana control mtu na mganga wake, ana control mtu na uchawi wake. Oh my God, tunasema hatutakubali katika jina la Yesu. Upo mwingine unasema natamani mwaka huu ni umalize vizuri, nataka niumalize huku nimempokea Bwana Yesu. Pengine unasikia ndani ya moyo wako umemkosea sana Mungu, unasikia hatia, unatamani sasa ujiunganishe na Mungu, umpokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nifuatishe maneno haya, sema: E Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamee dhambi zangu zote nilizokukosea kwa kujua na kwa kutokujua. Leo ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba nimekukosea. E Bwana Yesu, leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ewe Shetani, ninakukataa na kazi zako zote. Kuanzia siku ya leo nimempokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. E Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Hongera kwa hatua hii muhimu, tayari umeshaokoka na umeshampokea Bwana Yesu. Basi kwa msaada zaidi wa kimaelezi na kimaelezo, basi wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.